Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameagiza serikali ya mkoa kwa kushirikiana na mkuu wa hifadhi ya chakula taifa kuongeza maeneo ili kupanua mradi wa kuhifadhi chakula na Katavi iweze kujitegemea kama kanda katika kuhifadhi chakula.
Nilitoa ruhusa mkoa wa Katavi iwe kanda inayojitegemea peke yake katika manunuzi ya nafaka na katika uhifadhi wa chakula. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu ni rahisi kwa mkoa huu kuweza kununua mahindi ndani ya mkoa au vyakula ndani ya mkoa, wakanunua na mikoa ya jirani, tukahifadhi na tukaweza kusafirisha, kwa sababu reli iko hapa nyuma tu, tukaweza kusafirisha vizuri kwenda aidha nje ya nchi au kwenda Dar es Salaam kupakia kwenda nchi zingine. Kwa hiyo niwaombe sana sana ndugu zangu, sana sana sana, tujielekeze kwenye kuongeza tija.
Hapa wakulima wa mkoa wa Katavi wameiomba serikali kuongeza bei ya ununuzi wa zao la mahindi ambalo kwa msimu huu ipo chini ikilinganishwa na msimu uliopita.
Bei kidogo haikizi, bei inatakiwa iongezeke kidogo, angalau basi ifike hata 770.
Ukiuza kilo moja 600 wanakata kilo 2 za uchafu, kilo 1 ya mfuko, kilo 3. Vile vile upimaji ulioko mle ni shilingi 1500 kulipima pamoja na kulichekecha. Haya, ukienda kwenye malipo ofisini wanakata 2%. Ukibonyeza kalkuleta ni shilingi 2050 kwa kila gunia makato. Sasa ukipiga hesabu unakuwa umeuzia kama 49,500.
Tani 42,000 sio kitu cha kawaida, lakini pia tutakuwa zinatuhusu sisi wenyewe, tofauti na zamani tulikuwa tukipewa tunategemea kanda ya Sumbawanga.
Aidha, kiongozi huyo wa taifa katika ziara yake ya kikazi mkoani Katavi pia ametembelea hospitali ya rufaa Katavi na kuzindua jengo la ofisi ya kamanda wa mkoa wa Katavi, ambapo amesema serikali itaendelea kuboresha miundombinu kwenye sekta mbalimbali hapa nchini. Mwanaidi Waziri, Azam News.